29 mpaka mstari wa 30. Warumi 8:29 mpaka 30. Maandiko yanasema, maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Amen. Hallelujah. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya muda huu, kipekee sana kwa ajili ya kamati nzima ya maandalizi ya siku maalum sana katika dayosisi yetu, siku ya funga mwaka na Yesu, kwa maana ya msaidizi wa askofu wa dayosisi yetu Mchungaji Deogratias Msanya, lakini na ujumbe wake kwa maana ya Mchungaji Arnold, pamoja na mratibishaji wetu aliyekuwa anaturatibishia hapa Beni, lakini uongozi wa jimbo, maana mshauri wa jimbo vijana Mchungaji Stefano Mariki, pamoja na mkuu wetu wa pili wa jimbo, mwenyekiti wa vijana wa jimbo Innocent, pamoja na timu yake yote na vijana wa jimbo kwa ujumla. Bwana Yesu apewe sifa. Warudishe utukufu wote kwa ajili ya jambo kubwa hili lililotukusanya. Na kichwa kikuu ambacho tuko nacho, ambacho pia imenipasa na mimi kutembea humo humo kwa sehemu, mkuu wa pili wa jimbo alikwisha kusema kwa habari ya somo kuu la mwaka huu 2024 katika linalotuongoza katika juma letu hili, katika siku yetu hii ya funga mwaka na Yesu. Kichwa kikuu ni Thechoosengeneration, lakini tukitafsiri kwamba ni kijana kama mzao mteule wa Mungu. Nafikiri hii ndio theme kuu, Thechoosengeneration. Kiswahili chake kinaweza kikawa na maneno mengi, lakini kama wateule, kizazi cha wateule, cha watu walioteuliwa na Mungu. Hallelujah. Kwa hiyo nimependa nikizungumzie katika sura hii ya kichwa hichi kifupi kinachosema kijana kama mzao mteule wa Mungu. Tamwomba Roho Mtakatifu aniwezeshe kusema kidogo kwa habari ya kijana kama mzao mteule, na kulingana na muda naweza nikawa spidi ili nipate pia kusema kidogo kwa habari ya siku ya tarehe 28 mwezi wa 12. Kwa hiyo wakati tunaendelea na hili somo, toa shukrani zangu za dhati sana kwa kamati kuona kwa kunipa kibali na neema ya mimi kusimama mbele zenu kuwa mhamasishaji katika jimbo letu hili la Siha. Mshukuru sana kwa niaba, namshukuru sana Mchungaji Arnold pamoja na mwenyekiti wa kamati na wote waliopendekeza jina langu. Wapendwa watu wa Mungu, maandiko tuliyosoma, Paulo alikuwa anajaribu kuhitimisha kwa habari ya tafakuri ngumu ambayo alikutana nayo alipokuwa anatafakari juu ya vita iliyopo kati ya mwili na roho. Paulo katika kumtumikia Mungu alijigundua kwamba utumishi wake ni mgumu sana, na aligundua sababu inayoleta ugumu kwenye utumishi wake ni vita ambayo anakutana nayo ndani ya mtu mmoja, lakini ndani ya mtu mmoja kuna falme mbili zinapigana. Ndani ya mtu mmoja Paulo aligundua ya kwamba ndani yake kuna falme mbili tofauti zinazoshindana, zinazokinzana, zinazovutana. Kwa hiyo alikuwa kama yuko katikati. Usisahau, mtu ni nafsi, mwili na roho. Kwa Paulo katika nafsi yake alikuwa katikati, akiwa anajaribu kubalansisha mwili na roho, akawa anapata ugumu sana. Roho ikawa inamsukuma kufanya mambo fulani mazuri ya kumtukuza Mungu, na mwili wake nao Ukawa unamsukuma kufanya mambo fulani ambayo yanamtukuza ibilisi na yanamrudisha nyuma kiroho. Kwa akawa ni mtu wa kustruggle, kung'ang'ana wakati wote akishindana. Akijaribu kutembea katika roho, mwili unamvuta. Hataki kutembea katika mwili, lakini mwili unakuwa na nguvu, unataka kuzidi roho. Kwa hiyo Paulo akapita kwenye vita yake hiyo. Katikati ya hiyo vita, Paulo akawa mtu wa kuomba sana ili apate neema ya kutembea kwenye ile njia ambayo anaona ni sahihi, njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika kitabu cha Korinto wa pili mlango wa 12 mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Paulo alikuwa anamlilia Mungu. Mstari wa 8 ni mstari wa 7 nasoma. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Katikati ya vita ya Paulo aliomba mara ya kwanza, ule udhaifu haukuondoka. Akaomba mara ya pili, haukuondoka. Akaomba mara ya tatu, haukuondoka, na akawa kama amechoka. Wakati anataka kukata tamaa, Mungu akamwambia usijali, katikati ya huo udhaifu kuna neema yangu itakuwa kukusaidia kuhakikisha kwamba haikutoi kwenye kusudi. Sasa Paulo, hii ni vita ambayo alipitia. Ukisoma kuanzia kwenye Warumi, kuna sehemu anasema roho, mwili wangu unashindana na mwili, unashindana na roho. Ole wangu mimi, nani atakayenisaidia? Kwa Paulo alipita kwenye wakati wa masononeko, yeye ni mtu wa kujuta. Ikifika ni mbona nimerudi tena pale pale, ikifika mbona nimerudi tena pale pale. Katikati ya hiyo hali akaomba, na katikati ya kuomba bado changamoto ikawepo, lakini Mungu akamthibitishia, neema yangu itakuwa pamoja na wewe. Hallelujah. Sasa katika mlango wa 8 Paulo anajaribu kufanya conclusion ya challenge za mwili na roho. Kwa katika kuhitimisha kwake Paulo, ukisoma mlango wa 8 wa Warumi, Paulo amesema mambo mengi kwamba nia ya mwili ni mauti, nia ya roho ni uzima. Akasema mambo mengi, alafu akaja pale juu kwenye mstari wa 26 akaanza kujipa moyo kwa njia ya Roho Mtakatifu. Akawa anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Akaenda sasa akawa anajifariji, akasema mstari wa 27, na yeye achunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Anajipa moyo kwamba Mungu anajua moyo wangu, Mungu anajua kile anachotaka ndani yangu, na yeye atanisaidia. Kwa hiyo mstari wa 28 akasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema all things works together for good, ambapo tafsiri yake kwenye Biblia nyingi za Kiingereza zinasema hivi ya kwamba mambo yote ambayo mwanadamu anakutana nayo yana ushirikiano katika kufikisha mtu kwenye wema wa Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuumwa, uzima, kuishiwa, kufeli, kupata majaribu na changamoto, yote hayo ni watumishi wa Mungu wa kumfikisha mtu kwenye kusudi la Mungu na kwenye kumwonyesha wema wa Mungu. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Ndipo Paulo sasa akawa anajithibitishia kwamba Mungu alinijua tangu asili, na tangu asili alinichagua, na tangu asili aliniita. Paulo anajaribu kuweka wazi kwa Warumi ya kwamba kuna watu wa Mungu ambao waliwajua tangu asili, na akawachagua tangu asili, na akawaita tangu asili, na akawaweka kwa kusudi lake ili mwisho akajitukuze kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa habari ya Thechoosengeneration, tunazungumza kwa habari ya watu ambao Mungu aliwajua tangu Kabla ya kuumbwa kwa misingi ya dunia. Tunazungumzia watu ambao Mungu aliwajua miaka 100 kabla wazaliwe. Na kusudi la Mungu kwa kuwa halizuiliwi na kitu, hao watu Mungu aliruhusu wengine wakazaliwa kwenye familia za kikuhani. Hao watu Mungu akaruhusu wengine wakazaliwa kwenye familia ambayo mwingine hamjui babake. Hao watu Mungu akaruhusu wengine wazaliwe kwenye familia ambayo ina historia mbaya, wengine historia nzuri. Lakini katikati ya hayo yote ana makusudi yake, kama alivyoruhusu Yesu azaliwe katikati ya familia na katikati ya mazingira ya kimaskini. Kwa hiyo mazingira ya kuzaliwa hayaondoi kwamba huyu mtu amechaguliwa au hakuchaguliwa. Mazingira ya familia hayamuondolei kijana kwamba yeye ni wa Mungu au ni wa shetani. Maana anaweza kuzaliwa katikati ya kwenye familia ya kichungaji na asiweze kufikia viwango vya mtu ambaye amezaliwa kwenye familia ya kipagani katika utumishi wake mbele za Mungu. Kwa misingi hiyo, Paulo, Biblia inasemaje kwa Mithali 16 mstari wa 4? Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, hata wabaya kwa ajili ya siku ya ubaya. Biblia inasema ya kwamba Farao, Mungu alimwandaa, yani Farao alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Mungu naomba unionyeshe. Ni Kutoka ngapi ile? Farao anasema, Mungu anasema nilimuita Farao. Biblia inamtangaza Farao kama mtu na yeye ambaye aliandaliwa na Mungu ili Mungu akapate kuzionyesha na kuzidhihirisha nguvu zake. Kwa nini nasema haya? Okay, acha nizungumze kwa habari ya Rahabu. Rahabu alikuwa ni kahaba aliyekutwa katika taifa la Israeli. Na katika uzao wa Yesu, Rahabu anatajwa kwamba naye ni kizazi ambacho kilikuja kumtoa Yesu. Kisoma Mathayo 1. Kwa misingi hiyo, tunapozungumza kwa habari ya the chosen generation, kijana kama mzao mteule wa Mungu, hakuna excuse. Hakuna mtu atasema mimi kwa familia yetu, mimi hicho kitu hakinihusu. Mimi kwa ninavyojijua hicho kitu hakinihusu. No, kuna jinsi unajijua na kuna jinsi Mungu anakujua. Hallelujah. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo sasa turudi kwenye kitabu hichi cha ambacho ndio neno letu kuu la mwaka huu ambalo tutapita tukihamasisha kila mahali. Linalozungumza Petro sasa. Petro anasema hivi. Petro anasema hivi: bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Hallelujah. Petro anawaita watu, ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Hata msisahau, ndani ya mwanadamu kuna falme mbili tofauti. Na Yesu alipokuja alitanguliwa na Yohana. Yohana akawa anasema hivi, tubuni, tubuni. Na Yesu akawa anasema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hallelujah. Kwa hiyo kama tutubu, ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa hivi tuko ufalme wa nani? Kwa hiyo kuna ufalme ambao upo sasa hivi, alafu kuna ufalme mwingine unakuja ambao una mamlaka kuliko huo sasa hivi, ambao una nguvu kuliko huo sasa hivi, ambao una uhalali wa kumiliki na kutawala kuliko huo sasa hivi, ambao unakuja kuchukua territory zake ambazo zimeporwa, unakuja kuchukua milki zake zilizoporwa na adui. Kwa hiyo ufalme unakuja kwa vita. Na hakuna ufalme unaweza kuondoa ufalme bila vita. Yaani ukitaka kuangusha ufalme mmoja, lazima uwe na jeshi la kutosha kupiga ule ufalme ili ufalme wako tawale. Hallelujah. Ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Kijana katika kusudi la Mungu ni mzao mteule. Lakini huu mzao mteule, uteule wake unaweza kudhihirishwa kulingana na kiwango cha nguvu za Mungu zitakazoweza kupigana na nguvu za Ibilisi ili kumng'oa shetani ndani ya kijana Na kumpa Mungu milki ndani ya kijana. Hallelujah. Paulo akawa anapata competition. Kuna ufalme uko ndani yake unamtumikisha katika uovu, alafu kuna ufalme unataka kuingia ndani yake umtumikishe katika mema. Kwa hiyo nafsi iko katikati, haiupendi ufalme huu wa mabaya, inaupenda ufalme wa wema, lakini ufalme wa mabaya una nguvu. Kwa hiyo ufalme mzuri unapata changamoto. Kwa nini? Kwa sababu uwanja wa vita ni kwenye ufalme wa Ibilisi. Haleluya. Duniani ni mahali pa Ibilisi. Kwa hiyo ni rahisi mtu kufuata makusudi ya shetani kuliko kufuata makusudi ya Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio ilimpa Paulo changamoto. Petro anaposema ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, tafsiri yake kijana anahitaji nguvu ya kwanza ya kikuhani, iliyo nguvu ya kikuhani inue ufalme ndani yake. Sina uhakika kama umenielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alipokuwa anaweka uongozi duniani, tangu amemwita Musa, aliweka zamu la maombi, yani aliweka nabii mfalme, kuhani mkuu mfalme. Kila mfalme aliyeingia mamlakani alikuwa na nabii wake. Kwa nini? Wa kuconnect uongozi wake na ufalme wa mbinguni. Kwa maana huwezi ongoza duniani bila direction kutoka mbinguni. Kwa kitu cha kukuconnect wewe na mbingu ili mbingu zikupe matokeo kwenye mitihani yako. Kitu cha kukuconnect na mbingu ili mbingu ziseme juu ya future yako. Kitu cha kukuunganisha ni ukuhani. Ukipata hiyo ukuhani huo ukishakupa nguvu, ukija una act like a king. Hallelujah. Pungie mkono kama unaelewa. Kwa hiyo tunazichokonoa mbingu kwa njia ya kikuhani, alafu mbingu zinaachilia ufalme. Kadiri unapokaa kwenye uwepo wa Mungu kwenye maombi, maana yake pale wewe sio mfalme, ni kuhani. Uko kwenye zamu la kuomba, uko kwenye zamu la kutafuta uso wa Mungu. Kadiri unapotafuta uso wa Mungu, kuna nguvu za Mungu zinajaa ndani yako. Kuna nguvu za Mungu zinajaa ndani yako. Ukitokea katikati ya shida, unasema kwa jina la Yesu toka. Kinachotoa tena lile pepo sio yale maombi uliyoomba pale, lakini ni nguvu uliyopokea baada ya kuomba. Kwa hiyo mamlaka, ukuhani, ufalme, mamlaka na nguvu zinajaa katika kinywa chako. Ukisema linakuwa. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya the chosen generation, ni vizuri uelewe hayo mambo mawili. Umeitwa na Mungu tangu kabla hajakuumba katika tumbo la mama yako. Sawa sawa na Yeremia 1 mlango wa Yeremia 1 mstari wa 5. Kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa. Jua hilo umeitwa. Lakini ujue kabisa ya kwamba kuitwa kwako kuna nguvu kulingana na mahusiano yako na aliyekuita. Hallelujah. Kwa nini mimi nimesimama hapa? Kuna mtu mwenye nguvu ameniambia nisimame. Si kama unanielewa? Kwa hiyo hiyo kamba ikikatika, mimi sitaka nisimame tena mbele yenu. Sio kama unaelewa? Kwa hiyo kwa sababu ya kuwepo kwa mkuu, askofu na msaidizi na mkuu wa jimbo na nani na mwingine, anapewa mamlaka kwa kadiri alivyokaa na kwa kadiri alivyotumika na kwa kadiri anavyoonekana. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo wewe ni the chosen generation, umeitwa na Mungu. Kwa hiyo mamlaka ya Mungu, nguvu za Mungu, utajiri wa Mungu, uwezo wa Mungu, upendo wa Mungu, baraka zote alizonazo Mungu ziko kwako sawa sawa na kiwango ambacho una mahusiano naye. Hallelujah. Kwa hiyo mahusiano yanajengwa katika ukuhani. Ukuhani maana yake kuomba, kutafuta uso wa Mungu na ibada. Alafu utendaji wa kifalme unaonekana kupitia kile ulichonyonya katika ukuhani wako. Hallelujah. Moja. Anasema taifa takatifu. Sasa kinachokuconnect katika wito wako, katika uteule wako, cha kwanza ni ukuhani.
Ule ukuhani unakupa ufalme. Ukiwa na ule ufalme, wewe unakuwa, kuna kitu kinasema taifa takatifu. Kitu cha pili kinachomuunganisha mtu na kusudi la Mungu katika maisha yake ni utakatifu. Hallelujah. Utakatifu. Kwa nini? Kwa sababu utakatifu ndio sifa inayomattract aliyekuita. Na uovu ndio sifa inayomattract ibilisi. Kwa hiyo kama kijana the chosen, lazima pia uweke dhamira ya kushindana. Sasa utakatifu unakuja wapi? Unatafutwa. Biblia inasemaje? Tafuteni kwa bidii kuwa na huo utakatifu ambao hakuna awezaye kumuona Bwana asipokuwa nao. Hallelujah. Kwa hiyo ni kitu adimu, inabidi uwekeze kukitafuta. Na katika kukitafuta haitakuwa rahisi. Kuna kuanguka, kuna kusimama. Kuna kuanguka, kuna kusimama. Kuna kushindwa, kuna kufika mahali kama utakata tamaa. Lakini tafuteni Bwana mahali ambapo anapatikana. Kadiri una invest muda wako kutafuta, usichoke. Usichoke. Endelea kutafuta. Nimekosea leo, kesho na nafasi tena. Nimekosea. Tafuta. Kadiri unavyotafuta ukiwa nao inakuwa ni manukato mbele za Mungu. Kwa hiyo inarahisisha ukuhani wako. Huwezi kumwendea Mungu. Kwa mtu yote unajua protocol za kumwendea Mungu, unaanza na toba na rehema. Hallelujah. Jambo la tatu, watu wa miliki ya Mungu. Na makusudi ya Mungu ni kumiliki, ni kutawala, kumiliki kila kitu ambacho kitakufanya uishi kwa furaha. Kwa hiyo tunapaswa kama vijana, kama wateule, kama baba ni mfalme, mimi ni mrithi. Kama mimi ni mzao wa kifalme, maana yake mimi najua mfalme na mali zake zote zinanihusu, siwezi kulala na njaa. Watu wa miliki ya Mungu. Hallelujah. Na kumiliki kwako pia kutatokana na kiwango chako cha mahusiano. Hasa anasema mpate kuzitangaza fadhili zake, yeye aliyewaita mtoke gizani mkawe katika nuru yake ajabu. Hallelujah. Nataka niende spidi uyashike haya alafu tuweze kuhitimisha. Kwa hiyo thamani basi, thamani ya kijana kama mteule wa Mungu, moja ni utakatifu. Waraka wa kwanza Petro mlango wa 2 mstari wa 1, Biblia inasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Hallelujah. Ili uishi katika uteule wako, weka mbali maovu yote, hila yote, unafiki wote, usuda wote na masingizio yote. Hapo ndipo utaweza kuishi katika thamani yako kama mteule. Thamani ya kijana kama mteule wa Mungu, namba 2, ni kujijenga kiakili. Hallelujah. Kujijenga kiakili. Waraka wa kwanza Petro mlango wa 2. Akili yako shetani akitaka kuharibu maisha ya kijana anashambulia akili. Ulimwengu wa giza huwa unashambulia akili ili kuua future ya mtu. Kama wewe shetani akifanikiwa kufanya wewe uwe zero, wewe wa mwisho shuleni kila siku, uwe na uhakika hata ile kusudi la Mungu kutimia kwako ni ngumu. Bwana apewe sifa. Wakati Farao anachagua watu wa kumsaidia katika ufalme wake, alichagua watu wenye akili, kina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Daniel mlango wa 10 mstari wa 11, Biblia inasema, akaniambia, e Danieli mtu upendwaye. Danieli 10:11. Akaniambia, e Danieli mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Aliponiambia neno hili nikasimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekesha mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa Uajemi, mfalme wa Uajemi, alinipiga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja akanisaidia, nami nimemwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu katika siku za mwisho. Katika hichi kitabu cha Danieli, Huyu malaika wa Bwana kuna wakati alimtokea Danieli akamwambia, nimekuja ili nikupe akili upate ufahamu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Kijana mteule lazima ushughulike sana na akili yako, kuongeza kiwango chako cha akili na ufahamu. Danieli alichaguliwa. Katika kuchaguliwa, maandiko yanasema Mungu mfalme wa Uajemi alisema nitafutieni vijana wenye akili, si ndio? Lakini malaika anapokuja kumwambia Danieli baada ya kuomba, malaika wa Bwana akaja akamwambia, nimekuja nikupe upate akili. Akili ipi tena wakati tayari alishakuwa na akili? Hii ina maana ya kwamba Ibilisi anaweza kumpa mtu akili na shetani anaweza kumpa na Mungu anaweza kumpa mtu akili. Na hii ina maana ya kwamba kuna akili inaweza kumwezesha mtu kuoperate duniani, lakini kuna akili na maarifa ya kimungu ambayo yanapatikana katika ukuhani, katika kutafuta uso wa Mungu. Haleluya. Katika kuwa kijana mteule, tafuta akili. Haleluya. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Mithali 3 mstari wa 7 kama sikosei. Mithali 1 mstari wa 7 kama sio 17. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na wote wafanyao hivyo wana akili njema. Kwa hiyo kuna akili afu kuna akili njema. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo kutafuta uso wa Mungu unaongeza maarifa, na yale maarifa yanakupa akili. Kutafuta maandiko, kusoma sana. Naomba nihitimishe kwa kusoma tu. Kitu cha tatu ambacho kijana mteule kinaweza kuwa msaada kwake ni msingi wa imani, maadili. Msingi wa imani na maadili. Unaweza kuwa mteule wa Bwana lakini umekuwa katika misingi mibovu, misingi ya walevi, misingi ya wazinzi, misingi ya washirikina. Kwa hiyo umelelewa malezi ambayo tunapokuja kuingizia kitu cha Mungu inakuwa ngumu. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 111, Zaburi ya 111, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hapa ndipo unapotakiwa kwanza kijana ujiresearch, ujue misingi yako na ukae kwenye magoti kuomba kila wakati, kuomba kila wakati na kutoa sadaka, ili hiyo misingi isizuie kusudi la wewe uliloitwa na Mungu kama mteule wa Bwana. Haleluya. Kwenye mstari wa 3 mpaka wa 6 Petro amezungumzia vizuri hapa. Ikiwa hii Petro hii mlango wa 2 kasome yote. Ikiwa umeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye jiwe lililo hai. Jiwe ni msingi. Haleluya. Kwa hiyo msingi wako uwe katika Kristo, lililokataliwa na wasi. Ukisoma hapo Petro anazungumzia Yesu kama jiwe, na anazungumzia pia kama watu pia kama mawe yaliyo hai yaliyoitwa, mstari ule wa 6, mstari wa 5 anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya roho. Haleluya. Jua hilo ya kwamba wewe ni jiwe. Petro, Mungu alimwambia, Yesu alimwambia Simon, kuanzia leo hautaitwa tena Simon, utaitwa Petro, maana yake mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Maana yake kuna saa mtu. Na kwa nini Petro aliambiwa utaitwa mwamba, hautaitwa tena Simon? Kwa nini aliambiwa hivyo? Kwa sababu aliweza kujibu swali Yesu alilouliza. Watu wanasema mimi nani? Petro akasema wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yeye yule ajaye. Ni nini kilimwezesha Petro kujibu lile swali na watu wengine hawakuweza kulijibu? Akili. Kwa hiyo kijana anatakiwa ashughulike sana na akili yake na ufahamu wake ili aweze kujibu maswali magumu yatakayompa breakthrough kutoka kwenye asili ya kuitwa Simoni mvua samaki kuingia kwenye asili nyingine ya kuitwa Petro the rock, mwamba. Hallelujah. Sasa hii inataka kujijua. Ni vizuri ujifahamu asili yako, umetoka wapi, kuna changamoto gani kwenye familia yenu. Alafu usikate tamaa. Komaa, it might take time. Inaweza kuchukua muda, lakini komaa, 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 komaa mpaka utoke huko uje uwe hichi kitu tunachosema the chosen generation.
Kijana mteule wa Bwana mwenye sifa ya kikuhani, anayejua kuomba, mwenye sifa ya kifalme, mwenye mamlaka, anaweza kutamka neno likatokea kwenye familia yake akasema mwisho ni hapa, na wataendelea kufa watu kwenye familia. Ninakataa mwisho ni huyu aliyekufa akiwa na umri mdogo. Ninakataa watu hawataendelea kuishia la saba kwenye familia. Ninakataa watu hawataendelea kuteswa na presha na sukari kwenye familia. Atamke neno la kifalme la kimamlaka aliyopokea kutoka kwenye nguvu ya Mungu na ufahamu wake, na ilitokee, aanze kizazi kipya cha Thechoosengeneration. Hallelujah. Wote walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Wateule ni wale waliojitambua. Sisi wote tumeitwa, lakini tutakuwa special kulingana na kiwango tulichojitambua. Hallelujah. Cha nne, kugeuzwa na kufanywa wana wa kiungu. Mstari wa 9 na wa 10 anasema, ninyi mlipokuwa kwanza taifa, basi sasa ninyi ni taifa la Mungu. Mmekuwa hamkupata rehema, basi sasa mmepata rehema. Hallelujah. Hizo ni hatua hizo za mtu aliyechaguliwa. Unajua asili yako, unajijenga katika utakatifu, unajenga akili yako, alafu unafanyika mwana. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa kumpokea Kristo na kutembea naye kwa bidii. Hallelujah. Changamoto katika kuitwa kwetu zimeandikwa hapa. Ya kwanza ni mwenendo, ni tamaa zinazopingana na imani. Hii nimekueleza kwa habari ya Paulo. Changamoto ni tamaa zinazopingana na imani yako. Unatakiwa uzishinde. Unazishindaje? Kwa maombi na kumtafuta Mungu. Usikate tamaa hata kama unaanguka kwenye dhambi. Hallelujah. Njia nzuri kwa kuhitimisha hapa, mwenendo mwema. Uwe na mwenendo mwema. Hallelujah. Jitahidi. Imeandikwa kwenye mstari wa 12. Anasema hivi: muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, watazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Hallelujah. Kwa hiyo kama kijana inabidi tujitahidi kuwa na mwenendo mzuri. Ni issue ya jitihada, maamuzi na jitihada. Hata kama itachukua muda utaweza. Utii. Aisee kijana, kuwa mtii. Ukiajiriwa hata kama ni kibarua cha kulima, kuwa mnyenyekevu, kuwa mtii. Hutakwama. Hallelujah. Usishindane na mtu. Jitahidi. Jitahidi kujua huyu ni bosi wangu, huyu ni mzazi wangu, huyu ni dada yangu, huyu ni mdogo wangu, huyu ni mchungaji wangu, huyu ni mwenyekiti wangu wa jumuiya, huyu ni mwenyekiti wangu wa kwaya. Ukiwa mnyenyekevu na kuheshimu, Mungu anakuinua na ana njia nyingi za kuinua. Hallelujah. Utii ni bora kuliko dhabihu. Mstari wa 13 anasema, tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa. Ukiendelea kusoma pale anasema watiini hata wale wabaya. Kama kijana aliyechaguliwa na Mungu ana sifa ya utii. Ukijikuta una kiburi, una dharau, yani wewe tu unajiona ndio uko pale, omba. Hicho kitu sio kizuri. Omba na weka maazimio kwamba sitatembea katika hicho kiburi maisha yangu. Mungu atakusaidia. Haleluya. Hekima. Hekima, kijana mteule anakuwa na hekima. Hekima nayo inatokana na maarifa na uvumilivu. Usiwe mtu wa kukurupuka kujibu mambo. Mstari wa 15 unasema, kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu. Hekima, na mtu ajifunze kufunga domo lake. Haleluya. Yeah. Usiwe mtu wa kuongea ongea sana kijana. Ongea kwa mahesabu. Haleluya. Rafiki zangu, heshima. Namba 4, heshima. Kijana mteule unatakiwa una heshima. Mstari wa 17 mpaka wa 18 unasema, waheshimu watu wote, wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme. Haleluya. Namba 5 na mwisho, uvumilivu. Rafiki zangu, changamoto ni nyingi sana. Haleluya. Changamoto ni nyingi zinazokabili vijana. Maumivu ni mengi, mapito ni mengi ya kila namna. Kila mtu ana la kwake, anaweza kushuhudia mahali pagumu alipopita. Lakini uvumilivu, vumilia, usikate tamaa. Vumilia, usikate tamaa. Usizime ndoto zako kwa sababu ya kelele za mtu. Usiruhusu shetani akazima ndoto yako kwa sababu kuna kitu umejaribu kikafeli. Jaribu tena na tena na tena. Kijana mteule wa Mungu Hachoki. Unajua Daudi alikuwa mfalme, mara ya kwanza aliua dubu, mara ya pili akaua simba, akili yake ikamwambia tu ni kitu cha kawaida. Mara ya tatu akamuua Goliati, mara ya nne akawindwa na Sauli. Ilikuwa ni mchakato mgumu mpaka anakuwa mfalme, alikuwa amechoka, lakini hakukata tamaa. Ahadi ya Mungu kwako hakikisha uipoteze. Haleluya. Kwa misingi hiyo, nipende kutoa hamasa kwa ajili ya kusanyiko hili la tarehe 28. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 49. Yakobo aliita watoto wake wote, akawaambia, wanangu njooni. Njooni kusanyikeni, nina neno nataka kuteta na ninyi. Watoto wa Yakobo wakamkusanyikia Yakobo. Hawakujua alichokuwa anataka kuambia baba yao. Kumbe baba yao alitaka kuwabariki. Biblia inasema Yakobo akaanza kubariki mtoto mmoja. Nitasoma Yakobo mlango wa 49 mstari Roho Mtakatifu. Mstari wa 29 nasoma kwa msaada wa Mungu. Akawaamuru akasema, mimi ninakwenda. 28. Hizi ndizo kabila za Israeli 12. Na hayo ndiyo aliyowaambia baba yao na kuwabariki mmoja mmoja, baraka wake aliwabariki. Hallelujah. Baba yoyote makini, kila wakati wa mwisho anahakikisha ana neno la mwisho la kuagana na watoto wake. Baba yoyote smart, likizo ikiisha anawaita, anaagana na nyie. Amekuja safari anataka kuondoka, anawaita wote, anaagana na nyie. Wa kumkemea anamkemea, wa kumshauri anamshauri, alafu anawaacha katika wajibu fulani, anawaacha vizuri, anaondoka. Na yule akifika mahali kama anataka kuondoka, anawabariki. Hii formula alianzisha Yakobo, kia watu kukusanyika na kupokea baraka na kwenda kuziishi baraka, ya watu kukusanyika kupokea maonyo na makaripio na kwenda kuyatendea kazi. Alipokufa Yakobo, ule utamaduni wa Israeli wakauendeleza. Wakawa kila baada ya muda wanapanda Yerusalemu wakasikie mbingu zinasema nini juu yao. Kila baada ya muda wanapanda Yerusalemu wakasikie Mungu anataka nini kwao. Walikuwa wanaenda na sadaka, walikuwa wanaenda na watoto wao, walikuwa wanaenda kusikia Bwana na nini na sisi awamu hii tunayoiendea. Hallelujah. Na kabila moja Tanzania likapata neema ya kukopi ako kakitu, lakini likakakopi katika misingi ya kipagani. Hilo kabila watu wake wakifika mwezi wa 12 wanaandamana njia zote, wanaenda kufanyaje? Wanasema wanaenda kuhesabiwa. Na wakifika wanahesabiwa, wanakula na nyama na mizimu inakunywa damu. Kila mtu anafanya matambiko. Hilo kabila ni kabila la ajabu sana. Lakini pamoja na kwamba kimekaa kishirikina shirikina, lakini hilo kabila pia lina baraka zake. Unakuta ni baraka ambalo watu wake wamefanikiwa. Kwa hiyo inaonekana hichi kitu kama kina logic kikifanywa katika usahihi wa kimungu. Mkristo ambaye haendi kuhesabiwa kwenye masale asikosekane kuhesabiwa mbele za Mungu tarehe 28. Hallelujah. Hallelujah. Baba ana neno na watoto wake. Sikiliza, Mungu anapomweka kuhani, kuna kuhani, ukimjua kuhani wako, ukimwelewa na ukimheshimu, unapata baraka kutoka kwake. Kwa sisi tumeitwa tarehe 28 tufike pale tuambiwe 2025 tunaendaje. Tufike pale tubandikwe baraka moja moja. Sikiliza, mimi nikisimama kanisani nikitoa baraka, ninatoa kwa watu wengi, lakini anapokea moja moja na mwingine hapokei. Kwa swala la kuhubiri na mhubiri hapa, si kila mtu namhubiria. Inawezekana hata nahubiria watu watatu tu.
Amina.
Kwa hiyo kinatolewa kwa wote, lakini anapokea mmoja mmoja. Haleluya.
Amina.
Kwa misingi hiyo mimi ninapongeza na namtukuza Mungu kwa ajili ya mfumo.
Ya kwamba kuna siku tutaigeuza hii Kilimanjaro. Bahati nzuri watu wa Kilimanjaro hawana hiyo utamaduni wa kwenda kuhesabiwa kwenye maushirikina. Lakini sisi tutapata neema ya kuwaita watoto wetu, ya kuwaita vijana wetu na kuachilia baraka za Mungu juu yao. Mwaka unaofuata waende wakamtukuze Mungu, kila watakachokifanya wakapate kufanikiwa. Haleluya! Haleluya! Sema mwaka huu kuhesabiwa kwangu ni kwa Yesu. Nitashika namba kwa Yesu. Sitashika kwenye madhabahu zingine za giza, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Tusimame. Bwana apewe sifa. Tuna kama dakika 5 hivi au 4 tufanye maombi. Hebu tumuombe Mungu kwa haya tuliyosema. Mungu ashughulike na fahamu zetu. Tunaona pale ulipo, kama unahitaji kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tupate muda wa kufanya maombi ya rehema kwa Mungu. Mungu aturidhie tena kama wateule wake. Alafu tuombe Mungu atusaidie tutoke katikati ya watu waliofungwa na adui, tuunganishwe na neema ya Mungu. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana. Aliahidi atatenda. Tumaini, tumaini. Ahadi zake ni za milele. Akiahidi atatenda. Akiahidi atatenda. Roho yangu, roho yangu, nafsi yangu, tumaini, tumaini. Kama mvua ishukayo toka mbinguni, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi, litatimiza mapenzi yake, litatenda aliahidi, atatenda. Mawazo yake siyo njia zake si kama mbingu zilivyo juu ya nchi. Mawazo yake ataagiza fadhili zake, ataagiza fadhili zake. Wimbo wake kwangu si wimbo wake kwangu usifadhaike, usifadhaike, usina tumaini, tumaini. Kama mvua ishukayo toka mbinguni, neno lake kwa kinywa chake halitarudi, litatimiza mapenzi yake, litatenda aliyosema, aliahidi, atatenda.
Tutashirikiana na Beni hapa kuomba kama dakika kadhaa hivi. Nyosha mikono yako juu, funga macho yako. Beni, tafadhali shika mic. Sema, ya Bwana Yesu, wewe ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Unawarehemu maelfu
Unawarehemu maelfu wakupendao wewe kuzishika amri zako.
wakupendao wewe na kuzishika amri zako. Ninakukaribia ee Bwana, ninaomba rehema.
Ninakukaribia ee Bwana, ninaomba rehema.
Wewe unajua ya kwamba ninakupenda, japo sijaweza kuzishika amri zako, naomba unirehemu.
Wewe unajua ya kwamba ninakupenda, japo sijaweza kuzishika amri zako, ninaomba unirehemu.
Samehe maovu yangu.
Samehe maovu yangu, najitoa niwe mtumishi wako, nisitumikishwe na ibilisi, nisitumikishwe na mapepo, nisitumikishwe na nguvu za giza, bali nilitumikie kusudi lako kama mteule wako, kama kizazi kiteule cha Bwana.
Najitoa kwa upya. Niwe mtumishi wako. Nisitumikishwe na ibilisi. Nisitumikishwe na mapepo. Nisitumikishwe na nguvu za giza. Bali nilitumikie kusudi lako kama mteule wako, kama kizazi kiteule cha Bwana. Ee Bwana Yesu, naomba uniridhie.
Ee Bwana Yesu, naomba uniridhie, ingia ndani yangu kwa upya, kaa ndani ya moyo wangu, yaongoze maisha yangu, yatawale maisha yangu.
Ingia ndani yangu kwa upya. Kaa ndani ya moyo wangu, yaongoze maisha yangu, yatawale maisha yangu. Ee Bwana Yesu, usiruhusu nitawaliwe na malango ya kuzimu na ufalme wa giza, bali nitawaliwe na wewe, nitawaliwe na makusudi yako.
Ee Bwana Yesu, usiruhusu nitawaliwe na malango ya kuzimu, ufalme wa giza, bali nitawaliwe na wewe, nitawaliwe na makusudi yako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, akili zangu zitawaliwe na wewe, mawazo yangu na misingi yote mibovu ndani yangu ikavunjike.
Akili zangu zitawaliwe na wewe, mawazo yangu na misingi yote mibovu ndani yangu ikavunjike.
Msingi wa ushindi, msingi wa neema ya Kristo ujengeke ndani yangu, niongoze katika kusudi lako, niliishi kusudi lako katika jina la Yesu.
Msingi wa neema ya Kristo ujengeke ndani yangu, niongoze katika kusudi lako, niliishi kusudi lako katika jina la Yesu.
Hebu endelea kuomba Bwana akupe neema tena ya kuishi katika kusudi lake, ya kukutenga wewe na kukutoa uwe mteule wa Mungu, utembee katika hiyo neema ya uteule, na Roho wa Bwana akuandae vyema pia hata kwa ajili ya ile tarehe 28. Omba kwa kuruhusu Bwana akapate kutawala maisha yako, mwambie Bwana atawale maisha yako. Tutaomba hilo na tukimaliza tutaombea ile kongamano la tarehe 28 na makongamano ya majimbo mengine. Endelea kuomba, usiache.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, lihimidiwe jina lako na litukuzwe jina lako. Ni wewe uliyejua ratiba hii ukatukusanya. Ni wewe uliyefahamu tarehe ya leo na kila ratiba ambayo imekuwepo. Lihimidiwe jina lako na litukuzwe. Bwana, wewe ndiwe utendaye, wewe ndiwe ufanyaye. Sasa pokea sifa, utukufu, heshima na adhama. Nasi tumejifunza kupitia neno lako ya kwamba hakuna aliyekuja duniani kwa bahati mbaya. Hakuna kijana aliyeko hapa kwa bahati mbaya. Hakuna wa kike aliyeko hapa kwa bahati mbaya. Hakuna wa kiume aliyeko hapa kwa bahati mbaya. Bali kila mmoja umemwita kwa kusudi lako, umemwita kwa kusudi lako. Oh, lihimidiwe jina lako na litukuzwe, maana hakuna bahati mbaya hapa. Haijalishi tumekujaje duniani, haijalishi tumekuja kwa njia gani, haijalishi tumezaliwa kwenye mazingira gani, tunalolijua sasa ni moja, ya kwamba Bwana ulitujua, ulituchagua, ulitutenga kwa ajili ya kusudi lako, kwa ajili ya kusudi lako. Lihimidiwe basi sasa jina lako, litukuzwe jina lako. Kwa sababu hiyo basi tunaomba neema, tunaomba neema ya tofauti, tunaomba neema ya kulitumikia kusudi lako, neema ya kulitumikia shauri katika jina la Yesu. Neema, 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 neema ya kutumikia lile kusudi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rako sakaya ne ripo koria sakaya, katika jina la Yesu. Neema ya kutumikia kusudi, neema ya kulitumikia lile shauri la Bwana, kama maandiko yanavyotuambia, Daudi alipomaliza kulitumikia shauri la Bwana ndipo akalala na babaze. Usiruhusu yeyote kati yetu akalala kabla ya kulitumikia shauri ulilomuitia katika jina la Yesu. Yuko mwingine mazingira yanamzuia, yuko mwingine asili inamzuia, yuko mwingine yanayomzunguka yanamzuia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila mikatale, kila mapingo, kila minyororo, kila vifungo, kila mila inayosimama kama ukuta, kama kiambaza kumzuia kijana huyu kutumikia kusudi lako, katika jina la Yesu, minyororo hiyo ikatike kwa jina la Yesu. Mapingo haya yavunjike sasa kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tunatuma damu yako ikasimame juu ya ile tarehe 28, itawaliwe na nguvu zako ewe Bwana.
Tunatuma damu yako ikasimame juu ya ile tarehe 28, itawaliwe na nguvu zako.
Mioyo ya vijana iandaliwe, walioko ndani ya Kilimanjaro na nje ya Kilimanjaro, Roho wa Bwana awaandae kwa ajili ya tarehe 28, kisiwepo cha kuwazuia kwa sababu ya fedha ama sababu ya magonjwa ama
Mioyo ya vijana iandaliwe, waliopo ndani ya Kilimanjaro na nje ya Kilimanjaro, Roho Bwana awaandae kwa ajili ya tarehe 28, kisiwepo cha kuwazuia kwa sababu ya fedha ama sababu ya Endelee kuhamasisha kusudi lako litimie, mashauri yako litimie kwa jina la Yesu.
Kusudi lako litimie, mashauri yako yatimie kwa jina la Yesu. Kwa dakika moja, hebu endelea kuomba tena.
Katika jina lako Yesu, umetuita kwa ajili ya kusudi lako hili la tarehe 28